Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Mtazamaji, hususani wewe unayepanga katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa na pengine unayetarajia kuwa mpangaji wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, leo ninakuletea kipande kifupi cha video ambacho kinakupa elimu ili kuondoa zile tashtiti na maneno ya uzushi kwamba eti kuna kuridhishana katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa nipo Ubungo, ni moja kati ya maeneo ambayo zipo nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa.
Yeah, naitwa Fadhili Makundi, ni mkazi wa Shirika la Nyumba na ni mpangaji wa Ubungo National Housing namba 303 Block F. Historia fupi ya sisi au mimi na familia yangu kuishi hapa imeanzia nyuma kidogo kwa wazazi wangu. Miaka takriban 20 iliyopita mzee ndo alipata nyumba hapa, ambapo yeye alikuja kutoka mkoani kupitia Kinondoni, aliweka maombi yake, na alipopatikanika mtu ambaye alikuwa anahama kikazi, alikuwa ni mwajiriwa wa serikali, akawa anahamia mkoani. Yeye mzee kati ya watu walikuwa wameomba pale Kinondoni alipewa nyumba. Sisi kwa ni vijana wadogo bado, lakini kimsingi ni kwamba baada ya miaka kama 8, 9, 10 mzee pia alipata transfer kwa kibinafsi kikazi kuhamia mkoa mwingine. Kwa hiyo sisi tukaendelea kubaki kwa sababu tulikuwa tumeshaanza kusoma. Mimi nilikuwa naingia chuo na wadogo zangu walikuwa wanaingia sekondari. Kwa hiyo sisi tukabaki pale, lakini mzee aliandika barua kwamba yupo lakini anakuwa nje kikazi muda mrefu. Kwa hiyo familia yake ipo. Yeye kama mzazi, kama baba ndio alikuwa hayupo kipindi hicho. Kwa hiyo tumekuwa tukiishi pale kwa muda huo mpaka mimi namaliza chuo. Baada ya mimi kumaliza chuo, nikaanza kazi. Nilipoanza kazi, mzee sasa akaona nimekuwa mtu mzima, ni kiasi cha kuamua, wadogo zangu pia wamejitegemea na vile vile mimi nilikuwa niko pale. Ikabidi mzee akaniambia siwezi kuendelea kumiliki nyumba ambayo mimi sitoishi tena. Ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba kama unataka kuhama, sheria ya National Housing inasema rudisha funguo. Lakini kama hutaki kuhama, unataka uanzie maisha yako hapo, fuata utaratibu unavyosema. Na utaratibu unasema kwamba unataka uandike barua ya maombi ya kuomba nyumba. Unaomba nyumba mwenyewe na utoe sababu kwa nini unaomba nyumba. Na isitoshe ndicho ambacho tulifanya, kwa sababu tulichofanya ni kwenda kuomba utaratibu ukoje. Tukaeleza bwana kwamba mzee sasa hivi yuko Mwanza na familia, lakini kuna nyumba iko pale ambapo mimi nipo, lakini umiliki wa nyumba sio wangu. Wakati wowote mkija katika mzee hayupo, inaweza ikasemekana kama mimi nimepangishwa au kuna lolote. Kwa hiyo ninaomba nipewe procedure za kuomba nyumba katika shirika la nyumba. Kwa hiyo meneja kipindi hicho nakumbuka alikuwa dada Miayo, alinipa utaratibu, nikaandika barua na nikafuata procedure zote za kuweza kumilikishwa nyumba, kwa sababu moja kati ya sababu niliulizwa ni kwa nini tukupe wewe tusimpe mtu mwingine na mwingine. Kwa hiyo nikajaribu kujielezea nilivyoweza. Ala, kikawa ni rahisi kwangu, ilikuwa kidogo hakuna ugumu sana, kwa sababu historia pia ilifuatwa nyuma. Je, kwenye hiyo nyumba kwa kuna shida? Utaratibu ulikuwaje? Kodi zinalipwa kwa wakati? Watu wanafuatilia kila kitu? Kwa hiyo ikaonekana kwamba kutokana na utaratibu ulikuwa uko mzuri, pia kama Mtanzania mkazi ninaweza nikapewa nyumba. Na kilichoangaliwa pia wakati ule kwamba waliomba nyumba hatukuwa wengi sana, hatukuwa wengi. Kwa hiyo ambao mafaili yalikuwepo pale juu, kwamba kilichoangaliwa kwamba ile huyu alikuwepo, huyu alikuwepo, huyu alikuwepo. Kila mtu aliomba kwake, kwa sababu kwenye uombaji wa nyumba upeleke tu barua, unaweza kusema mimi naomba Kinondoni au Ilala. Mimi niomba sehemu moja tu ambapo ni hapa. Kwa hiyo wakaangalia wakanipa nyumba. Hiyo ndo historia fupi mimi kupata nyumba hapa. Lakini
Ni vipi nilifanikiwa kupata ofisi kwenye jengo la Tancourt National Housing? Nilikutana na rafiki yangu wa karibu sana na akawa amenishauri kuhusiana na jengo la National Housing. Kiukweli ukiangalia gharama zake na pale nilipokuwa nimepokodi kulikuwa na nafuu nzuri sana. Kwa hiyo nilifuata utaratibu, nikaenda nikamwona manager na manager alinipatia utaratibu wote unaotakiwa na akanishusha kwa Bwana Lucas. Kwa upande wa Lucas nilifurahi sana service yake kwa sababu aliweza kunionyesha Baadhi ya ofisi kama 4 tulitembelea na hatimaye nikafanikiwa kufurahia kupata hapa Tancourt House kwa sababu ni eneo nzuri na ni sehemu wateja wangu na wadau wangu wanaweza kafika kwa haraka. Tulirudi ofisini na akanipa utaratibu, nilijaza form. Baada ya kujaza form, nikarudi nikarudisha ofisini, akarudi akanipa offer letter, na baada ya kupata offer letter nikapatiwa bank details, nikafanikiwa kulipa, na baada ya hapo sasa tukafuatilia kusign mkataba baina yangu mimi na National Housing. Kiukweli ni process rahisi sana na haichukui muda, nadhani haikuchukua zaidi ya wiki 2 mimi kufanikiwa kupata office na kumaliza utaratibu wote. Ukitizama kodi na sehemu nilipokuwa nalipia, kuna unafuu mkubwa sana.
Kazi iendelee, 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 kazi iendelee.